Ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto bado unatajwa kuendelea kutokea katika baadhi ya mitaa jijini Dodoma, huku sababu ikitajwa kuwa ni uwepo wa vilabu vya pombe za kienyeji katika mitaa hiyo. Taarifa zaidi na Selemani Kodima.
Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa wa Kishoka uliopo kata Chang'ombe jijini Dodoma, Bwana Juma Yekaba, wakati akizungumza katika kipindi cha The Morning Power Show kinachorushwa na Dodoma TV. Bwana Yekaba amesema jitihada kubwa zimekuwa zikifanyika ili kutokomeza ukatili huo, lakini zinashindwa kufikia malengo kutokana na uwepo wa vilabu hivyo na kufanya ukatili huo kuendelea kutokea.
Kwenye mtaa naongeza mimi kuna changamoto ya vilabu vya pombe ambazo pombe za kienyeji. Kwa matukio kama haya yanakuwa yako mengi sana. Wengine ulevi, nini, wengine tu majukumu, kutoshindwa kutunza familia ndio anapelekea vitu hivyo vingi sana. Sasa watu akina mama wanapotaka kudai haki zao za msingi, kuhusu mzazi kushughulika masuala ya watoto, masuala ya chakula ndani ya nyumba, kuambia wanaume kwamba mmezidi kuwa kwenye pombe muda mrefu, basi ndio mazingira haya yanasababisha vitu vinakuwepo sana katika mitaa yetu.
Na umesema.
Aidha, ametaja baadhi ya vitendo vya kikatili vinavyofanywa katika eneo lake la Kishoka ni pamoja na wanawake kupigwa na wanaume zao, watoto kulawitiwa kutokana na sababu mbalimbali.
Ukatili upo kwa watoto, upo kwa mke na mume. Watoto, kuna vitu vingi ambavyo wanafanya vitendo vya ukatili. Unaweza kuta mtoto, mazingira anayokaa, kuna kaa na watu aina mbalimbali, kuna jisiwa. Fanya matukio ambayo tunapokea sana kwenye mitaa. Kwa wanawake, kati ya mume na mke, ndio yote kunyanyasana kijinsia. Kwa mfano kama tu leo hii tuna kesi moja iko pale ofisini ambayo tutaishughulikia muda wa saa 10, ambaye ni mwanamke na mwanamume na mke, ambaye mume amempiga yule mwanamke na kumfukuza nje kabisa, na jana usiku akawa amelala nje.
Kwa upande wao, wananchi kutoka katika mitaa mbalimbali ikiwemo mtaa wa Chang'ombe na Maili Mbili wamesema ni kweli baadhi ya wanajamii hutumia vilevi na kujificha baada ya kutekeleza vitendo hivyo.
Ni kweli hilo ni tatizo kubwa sana duniani, maana ndio linachangia. Alafu na mtu kama akiwa amekunywa au amelewa, kwa hiyo anafanya jambo lolote lile bila kujielewa, hata anaweza kalala hata na mtoto wake bila kujielewa. Na kweli mimi naafiki hilo ni tatizo kubwa sana, hilo ni tatizo kubwa sana hilo, mimi naamini hivyo. Lakini na familia, malezi nayo yanachangia vile vile.
Vilabu vya pombe vinaweza vikapelekea ukatili. Kwa kweli kwa hapo sometimes inaweza ikawa ni makusudi au watu wanachukulia vitu kawaida, ni mazoea.
Hata hivyo, wameiomba serikali kupitia vyombo mbalimbali vinavyosimamia masuala ya ukatili kuacha kufumbia swala hilo na watakaobainika wapewe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine.
Serikali kwa upande wake, kama inaona sheria zilizopo hazijitoshelezi, basi wajaribu kukazia ili kusudi lisiwe jambo endelevu, lakini bila hivyo hatuwezi kuepukana na swala hili.
Binafsi ili kukomesha hili inahitajika nguvu ya ziada kwa serikali au kwa jamii au kwa watu wote kushirikiana ili kusudi kukomesha au kupunguza uwepo wa hivi vilabu vichipukizi.
Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.